Tazama mbinguni. Ulimwengu haukuzaliwa kutokana na machafuko ya kubahatisha.
Bali uliundwa kwa usahihi usio na ukomo. Uumbaji wa ajabu unaozidi uwezo wa bahati nasibu. Kazi bora inayohitaji msanii mkuu.
Hapo mwanzo.
Alinena na vikawa.
Gundua ukweli wa asili yetu.
Bwana ni mwema wakati wote, anaendelea kututakasa na anaendelea kutufunulia kweli yake ambayo inatupatia amani katika nafsi zetu, lakini pia katika mioyo yetu. Niwakaribishe katika mwendelezo wa masomo haya, mfululizo wa masomo haya ya uumbaji au uibukaji sura halisi, ambao tulipata kuona katika sehemu ya kwanza ya kwamba moja ya changamoto ile ambayo imekuwa ikiendelea kusumbua ulimwengu ni swala zima la ubaguzi wa rangi, ubaguzi ambao hauishii katika muonekano, lakini pia umeendelea kutafuna ulimwengu katika levo ambayo imepelekea kuibuka kwa ubaguzi na unyanyasaji na ukandamizaji wa watu fulani fulani kwa sababu tu ya mionekano yao na pengine kwa sababu tu ya jamii yao na namna ambavyo wanapata kuishi. Tuliona pia kwamba tatizo hili lawama limetoka katika kulaumiana kama binadamu, lakini tumeanza kumlaumu Mungu. Na tukasema watu wengi wanapokuwa wanamlaumu Mungu hawatambui Mungu anayemlaumu, kwa sababu maandiko matakatifu yanatuambia katika ulimwengu huu uliojaa machafuko wapo miungu wengine. Swali. Kwa hiyo watu wanapokuwa wanahoji ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha ubaguzi wa rangi, wanamzungumzia Mungu gani? Na tukaona kwamba Mungu anayelaumiwa kiundani ni Mungu wa Biblia. Lakini pia tukaona pia ya kwamba huyu Mungu wa Biblia ambaye analaumiwa watu wengi hawamtambui. Na tukajifunza katika somo lililopita ya kwamba yeye ambaye alipata kuumba mbingu na nchi katika kitabu cha Biblia, Mungu ambaye analaumiwa si mwingine bali ni Kristo Yesu. Ndicho ambacho tumejifunza katika somo lililopita. Katika somo hili ambako tutakwenda kuangalia sasa na kujifunza kile ambacho Kristo anakwenda kutufunulia ni swala zima la wapi na ni nani ambaye alipelekea tatizo hili la ubaguzi lipate kutokea. Hivyo niwakaribishe tuweze kuomba, tumkaribishe Roho Mtakatifu ambaye kwa yeye atakwenda kutufunulia kile ambacho Kristo anahitaji tujifunze katika somo hili.
Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi ya pili ambayo umetupatia kujifunza masomo haya. Tunapokwenda kuangalia asili na chimbuko la tatizo la ubaguzi, kaendelee kutubariki katika akili zetu, kaendelee kutubariki na kutufunulia kweli katika nafsi zetu, ili mwisho wa siku tupate kurudisha sifa na utukufu kwako. Nimeomba katika jina la Yesu, amina. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 kuwa wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana katika kuandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Na tukauliza hili swali katika somo lililopita kwamba kwa nini Yuda anazungumzia swala la mashindano ya imani wakati tunazungumzia swala la ubaguzi wa rangi? Anamaanisha nini? Sikia maandiko anachokisema. Katika kitabu cha Waefeso sura 6 mstari wa 13 tunasoma, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote ili mpate kusimama. Kwa hiyo Biblia inaendelea kusisitiza katika kitabu kile cha Waefeso sura 6 mstari wa 13 kuwa tunatakiwa tuvae silaha twende tukapigane. Bado hatujajibiwa kwa nini swala la ubaguzi wa rangi linahusishwa na mashindano haya ambayo mitume hawa wanapata kutueleza. Katika tovuti ya Umoja wa Mataifa tunasoma maneno yafuatayo: ubaguzi wa rangi upo, ubaguzi wa rangi unaua, sasa ni wakati wa kutokomeza.
Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, tunapokuwa tunasimama na kutekeleza kile ambacho huyu kiongozi wa Umoja wa Mataifa anakisema, yatupasa tuvae silaha za Kristo. Hatupaswi kuvaa silaha za kibinadamu, hatupaswi kuwategemea binadamu. Ndicho ambacho Biblia inakisema, kwa sababu swala la ubaguzi wa rangi lipo juu, lipo mbali sana na sisi, na ndicho ambacho tunakwenda kujifunza katika masomo haya, hasa somo hili ambalo linaendelea sasa. Kwa hiyo Biblia inatufunulia kwamba swala la ubaguzi wa rangi lina uhusiano mkubwa na maswala ya kiimani, na tutakwenda kuthibitisha hayo katika masomo haya. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 14 kuwa wakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao. Wapendwa, lengo la masomo haya sio kuwaharibu watu wanaosikia, sio kubishana na kushindana kwa maneno, bali ni katika kujifunza kwa kujibu hoja na kuleta hoja, watu wapate kutafakari na kufikiri, ili mwisho wa siku wawe na uhuru wa kufanya maamuzi katika kuamini na kufuata kile ambacho Mungu anakisema. Katika kitabu cha Matendo sura 17 mstari wa 3 hadi wa 4 tunasoma, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko matakatifu sabato tatu, akayafunua na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyu ninayemwapasha ninyi habari zake ndiye Kristo. Na maandiko yanasema wengine miongoni mwao wakaamini. Kwa wapendwa katika Bwana, cha kwanza kabisa ambacho tumejifunza katika somo la kwanza ni kwamba Kristo Yesu ndiye muumbaji wetu na ndiye ambaye anakwenda kujibu maswali ambayo tunakwenda kudili nayo katika masomo haya. Na Paulo alikuwa na desturi ya kuingia na kuzungumza na watu, sio kubishana nao. Na alipokuwa akizungumza, alikuwa anazungumza habari za Kristo. Hivyo masomo haya yapo kwa ajili ya kuwatambulisha watu kwa Kristo ambaye ndiye atakayekwenda kujibu maswali yetu. Maandiko yanasema wapo watakaoamini, kwa lugha nyingine wapo ambao hawatoamini. Lakini lengo letu sisi ni kuwaletea upande wa pili wa shilingi wa changamoto ambayo dunia inapambana nayo, ili watu waweze kuwa na uhuru wa kuchagua waenende na vile ambavyo dunia inasema au waenende vile ambavyo maandiko matakatifu yanasema, kama Kristo anavyopata kutufunulia. Katika kitabu cha Matendo sura 17 mstari wa 12 hadi 17 anasema, mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku ule hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Anamaliza kwa kusema, basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume sio wachache. Hivyo maandiko matakatifu yanatuambia wewe mtazamaji, ukiwa ni mtu wa kupokea neno kwa weledi, ukawa ni mtu wa kupokea neno na kulitafakari, hautotoka bure. Na hilo ndio lengo la masomo haya, kukufanya wewe utafakari, uwazi, uangalie upande wa pili wa shilingi, ili unapokwenda kufanya uamuzi wa kumfuata Kristo, sio tu kama Bwana na Mwokozi wako, lakini kama muumbaji wako mfalme, ufanye hivyo kwa uhuru na sio kwa kulazimishwa. Maandiko matakatifu yanatuambia kwa wale watakaopokea neno na kujifunza na kulichunguza wataamini. Hiyo ni hakika ambayo Roho wa Mungu anaifunua kupitia Dr. Luka katika kitabu kile cha Matendo. Katika kitabu cha Waebrania sura 12 mstari wa kwanza anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele zetu. Napenda kuwashuhudia wapendwa, kadiri tunavyojifunza masomo haya changamoto zitaibuka. Kadiri tunavyojifunza masomo haya, yule aliye nyuma ya tatizo la ubaguzi anaweweseka, anapata tabu, anakasirika. Hivyo atafanya kila atakaloweza kulifanya kwa ajili ya kukufanya wewe msikilizaji usipate kuelewa kile tunachokwenda kukizungumza. Lakini mimi nakuombea Na kuombea wewe ambaye unasikiza masomo haya, Roho wa Mungu akae pamoja nawe unapokuwa unatafakari na kujifunza kwayo, na usiishie tu kutafakari, lakini pia unapoelewa, share masomo haya na watu wengine. Sikiliza, katika kitabu cha Waefeso sura 6 mstari wa 12 tunasoma, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu ule wa roho. Ndivyo ambavyo maandiko matakatifu yananiambia ya kwamba kuna vita nyuma ya ulimwengu ambao hatuwezi kuona, ulimwengu ambao unajulikana kama ulimwengu wa roho. Sikia, katika kitabu kile cha Ufunuo sura 12 mstari wa 7 tunasoma, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana pamoja nao na malaika zake. Hiyo maandiko matakatifu yanatuambia hii vita ambayo inaendelea leo, mbali na nyama na damu, vita ya kiroho ni vita kati ya malaika, vita kati ya viumbe ambao kiasili hawakuwa wa duniani, lakini sasa hivi wamekuwa wa duniani. Hivyo tu hivi kuweza kuelewa kile ambacho kinaendelea leo katika dunia yetu, yatupasa tusafiri tuwe tukatazame nini kilipata kutokea mbinguni. Biblia inatutajia wahusika wakubwa wawili, Mikaeli na joka. Hawa wote walikuwa na malaika wanaowafuata nao wakashindana kule mbinguni, na tunatambua ya kwamba yule joka alishuka hapa ulimwenguni. Sikia maandiko matakatifu katika kitabu cha Danieli sura 12 mstari wa kwanza inasema, wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wao. Swali, Mikaeli ni nani? Hili ni swala la kwanza ambalo tunatakiwa tujiulize. Huyu Mikaeli ni nani na anawezaje kutusaidia sisi katika changamoto yetu leo hapa duniani? Katika Hebrew Strongest Concordance, moja ya kamusi ya Kiebrania, inatuandikia maneno yafuatayo. Anasema Mikaeli, yeye aliye vile Mungu alivyo, aliye sawa na Mungu, mfano wa sura ya Mungu, aliyekuwa mmoja ya malaika wa kwanza na wakuu mbinguni, aliyewapigania wana wa Israeli. Ndivyo ambavyo hawa wataalamu wa lugha ya Kiebrania walivyotambua ya kwamba Mikaeli alikuwa ni mmoja ya malaika waliofanana na Mungu. Biblia inasema Mungu hapaswi kufanana na kiumbe, lakini hapa tuna malaika ambaye anafanana na Mungu. Swali, huyu malaika Mikaeli ni nani? Katika kitabu cha John Kevin, Bible Commentary hii ya John Kevin mwaka 1561, John Kevin aliwahi kuandika na kusema, wanazuoni wengi hukubaliana kuwa Mikaeli ndiye Kristo, kichwa cha kanisa, lakini kama tutamuelewa Mikaeli kuwa ndiye malaika mkuu ni vyema, kwa maana Kristo ndiye kichwa na chini yake wapo malaika walio walinzi wa kanisa. Kwa hiyo John Kevin anatuambia kwamba huyu anaitwa Mikaeli mkuu ndiye ambaye leo duniani tunamtambua kama Kristo Yesu. Jonathan Edwards anatuambia katika vitabu vyake mwaka 1979 anasema, mwana wa Mungu alivaa mwili, Kristo akawa ndiye mwokozi wa malaika wote. Malaika hao waliungana naye mtukufu Mikaeli kama jemedari wao. Kwa hiyo wana matengenezo wanatushuhudia kwamba yeye ambaye alipigana na joka mbinguni hakuwa mwingine bali alikuwa ni Kristo Yesu mwenyewe kwa jina la Mikaeli. Charles Spurgeon anatuambia, Bwana wetu Yesu Kristo na atawale mioyo yetu milele, maana katika yeye tunapata nafasi ya kuingia mbinguni. Yeye ndiye ambaye alizunguka kambi ya jangwani, ndiye Mikaeli mkuu, na kisigino chake kilikuwa juu ya joka. Utukuzwe Yesu, wewe uliyepata kuwa malaika wa uso wa Jehova. Ndivyo ambavyo maandiko matakatifu pamoja na shuhuda za wanamatengenezo zinavyonishuhudia ya kwamba Biblia inaposema kulikuwa na vita mbinguni, naye Mikaeli mkuu akapigana na yule joka, Biblia inamshuhudia kwamba Mikaeli kuwa ndiye Kristo Yesu. Kwa lugha nyingine, Biblia inaposema Mikaeli akapigana na yule joka ni sawasawa na mtu anayesema Yesu Kristo akapigana na yule joka kule wapi? Mbinguni. Katika kitabu kile cha Ufunuo sura 12 mstari wa 9 tunaambiwa yule joka akatupwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Swali, huyu joka ambaye tunamsoma hapa kwenye Biblia ni nani basically? Katika kitabu cha Bakita, hii ni kamusi kuu ya Kiswahili, Bakita mwaka 2015 ukurasa wa 929, tunasoma maneno yafuatayo kuhusiana na huyu joka ambaye anatajwa kama Shetani na Ibilisi. Anasema mwandishi, Shetani ni malaika mwenye cheo cha juu aliyefukuzwa mbinguni baada ya kuasi amri za Mwenyezi Mungu, ndiye mwanzo wa uovu.
Wapendwa, hawa waandishi wa kitabu cha BAKITA, Kamusi ya BAKITA, hawajihusishi na masuala ya kiimani. Badala yake wao ni watu ambao wanafuatilia asili za maneno na historia za maneno, nao wanatufunulia ya kwamba huyu anayeitwa Shetani, ambaye Biblia inamtaja kama joka, alikuwa ni malaika ambaye aliasi sheria za Mungu mbinguni. Watu wengi wanaposikia shetani wanajua ni lidude fulani hivi libaya linatisha, lakini Biblia inatuambia huyu alikuwa ni malaika mzuri mwenye mvuto, lakini baadaye aliamua kumwasi Mungu. Utajiuliza sasa huyu malaika ana uhusiano gani na hiki kitu tunachojifunza cha swala zima la ubaguzi wa rangi? Endelea kufuatilia utaelewa. Katika nyaraka za moja ya wazee wanatajwa kwenye Biblia, mzee Teofilo anatajwa katika kitabu cha Luka, lakini pia anatajwa katika kitabu cha Matendo. Tunakutana na maneno yafuatayo. Anasema aliitwa pia pepo na joka kulingana na sifa ya uasi wake mbele ya Mungu, kwa maana yeye hapo mwanzo ndiye aliyepata kuwa malaika mkuu wa kwanza. Kwa hiyo wazee wa mwanzo wa kanisa wanashuhudia hivi, lakini pia waandishi leo wengi wanashuhudia ya kwamba huyu anaitwa Ibilisi au Shetani alikuwa ni malaika ambaye aliamua kumwasi Mungu. Katika kitabu kinaitwa The History of the Devil, kimeandikwa na mwandishi anaitwa Daniel Defoe, aliwahi kuandika na kusema, kwa sababu alikuwa akitoka mbinguni kiasili, bila shaka alikuwa ni malaika, na kwa kuwa kiasili ni malaika, basi pasipo shaka ana asili kuu tofauti na wanadamu. Na ndio maana Paulo anasema vita inayoendelea ni mbali kabisa na damu na nyama, ni vita inayoendelea kati ya malaika waovu wakiongozwa na Shetani pamoja na Mikaeli mkuu ambaye ni Kristo Yesu na malaika zake. Tunaendelea kusoma Ellen White katika kitabu cha Selected Message, volume ya kwanza ukurasa ule wa 222, anasema kazi ya kupinga sheria za Mungu zilianza mbinguni katika baraza la mashauri ya Mungu, muasisi wake akiwa ni Lucifer, kerubi afunikaye. Shetani alikusudia kuwa wa kwanza na wa juu katika mabaraza ya mashauri ya Mungu, naye awe sawa na Mungu vile ambavyo alipata kuwa. Kwa mujibu wa Ellen White ni wazi ya kwamba aliyeanzisha masuala ya uasi, aliyeanzisha uovu mbinguni hakuwa mwingine bali ni Lucifer ambaye sasa tunamtambua kama Shetani, kama ambavyo BAKITA walipata kutueleza. Tunaendelea kusoma katika kitabu kinaitwa Early Writing ukurasa wa 146 tunasoma, mpaka wakati huo kulikuwako na muundo ambao ulileta amani mbinguni, viumbe wote wakiwa chini ya Mungu wao. Ulikuwa ni dhambi kuu kuasi na kwenda tofauti na muundo huo. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alikuwa ametengeneza mfumo, ameweka mfumo wa utawala wake ambao kupitia huo wa viumbe wote wa mbinguni waliishi kwa amani na kwa ushirikiano, na kwenda kinyume na mfumo huo ilikuwa ni dhambi kuu. Ndivyo ambavyo Ellen White anatueleza. Tunaendelea kujifunza katika kitabu cha Spirit of Prophecy volume ya kwanza ukurasa 14 kuwa serikali ya Mungu haikujumuisha malaika tu, bali pia na malimwengu mengine aliyopata kuyaumba. Kwa hiyo kuna malaika katika mbingu ile ya tatu kama Paulo anavyotuambia katika kitabu cha Wakorintho, lakini pia katika mbingu nyingine ambayo tunaita universe kuna malimwengu mengine ambayo nayo yamejaa viumbe kama ambavyo tutaona katika masomo mengine au series zingine za uumbaji. Sikia, katika kitabu cha Mount of Blessing ukurasa wa 107 tunasoma jina la Mungu linatukuzwa na malaika pamoja na viumbe wengine wengi. Ellen White anazungumzia viumbe wa malimwengu mengine. Katika gazeti la Review and Herald la mwaka 1901 ukurasa Aprili 16 tunasoma maneno yafuatayo: Lucifer alikwisha dhamiria kuwa kama Mungu, na kama hatoweza kuwa mtawala mbinguni, basi angelikuwa mtawala wa wote ambao wataungana naye katika kupinga utawala wa Mungu. Atakuwa kichwa akiwa mtawala na sio kutawaliwa. Naomba nisisitize hapo. Lucifer alipokuwa anafanya maamuzi yake, alisha hapa moyoni mwake ya kwamba hatokuja kutawaliwa na kiumbe yoyote. Ambaye alitakiwa amtawale ni Mungu, naye alimkataa. Hivyo alishaweka moyoni mwake ya kwamba hakuna kiumbe ambaye atakuja kutawala juu yake, badala yake yeye atakuwa juu ya viumbe wote. Ndivyo ambavyo Ellen White anatueleza katika vitabu vyake. Sikiliza, katika kitabu kinaitwa Illuminati na 666 ukurasa wa 8, kimeandikwa na Roy Alan Anderson, anatuambia Lucifer alijichukulia nafasi ya uungu mbinguni, Aliweza kuwavuta wengi wawe upande wake, na hii ni kwa kuficha tabia na sifa na kuichafua, kwa kuichafua tabia na sifa ya Mungu kana kwamba Mungu alikuwa ndiye mwovu. Kwa hiyo Lucifer ili kuwakamata malaika, cha kwanza kabisa alichokifanya ni kuanza kumchafua Mungu. Akaanza kumchafua Mungu ili malaika waanze kumuona Mungu mbaya. Hiyo ni kitu cha kwanza. Sasa tuchukue hiyo hali tuilete duniani. Hapa duniani kama ambavyo tumesoma katika somo la kwanza, kuna watu wanasema Mungu anawapendelea watu weupe. Swali, shetani anatumia mbinu gani kuanza kuwavuruga watu wanaoitwa Waafrika hata waanze kumchukia Mungu? Ni kwa kuwafundisha ya kwamba katika Biblia tunajifunza kwamba watu weusi wamelaaniwa. Kwa hiyo Waafrika wanapofundishwa ya kwamba watu weusi wamelaaniwa, wanaanza kumchukia Mungu na hivyo kuto kumpatia nafasi ya kumsikiliza. Kwa kile alichokifanya mbinguni ndicho ambacho anakifanya duniani katika swala zima la ubaguzi wa rangi. Naomba tusikilizane kwa makini. Anasema katika kitabu kinaitwa Spiritual Gift volume ya kwanza ukurasa wa 17 kuwa malaika walikuwa wamepangwa katika makundi maalum na katika kila kundi kulikuwa na malaika mkuu kama kiongozi. Shetani alilitambua hili, Lucifer alitambua. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya, alikuwa anaanza kudeal, anaanza kuzungumza na malaika wale wadogo wadogo wale, anaanza kuwachochea wale wadogo wadogo, kwa sababu wale viongozi wao kama angewafata ni bila shaka wangeweza kumuuliza maswali ya kumpa changamoto na angeshindwa kufanikiwa. Kwa hiyo anaanza kutumia watu wa chini, anaanza kutumia malaika wa chini, wa vyeo vya chini kuweza kufanikisha swala lake kubwa la kuanza kuwavuta malaika wawe upande wake. Katika kitabu cha Daniel Defoe, History of the Devil, tunasoma maneno yafuatayo. Makundi haya wakazi wa mbinguni, kama ambavyo tunaamini, yalijumuisha malaika waliopata kuwa wakuu sana na wale ambao walikuwa chini katika mamlaka. Kama vile tunavyoona kuna nyota zing'arazo sana na ambazo hazing'ai sana. Maandiko yanafunua hili kwa kusema kuna usultani, enzi na mamlaka. Na moja ya wazee wa mwanzo wa kanisa aliwahi kuandika, huyu anaitwa Ignas, aliwahi kuandika na kusema, ninamtukuza na kuendelea kumshikilia Kristo, kwa maana nimepata kuelewa mambo ya mbingu, mpangilio wa malaika, aina za malaika nao waijazayo mbingu, wakigawanywa katika nguvu na mamlaka, wakitofautishwa katika tawala zao na uongozi wao. Kwa hiyo hawa wote wanashuhudia ya kwamba hierarchy, utawala wa Mungu ulikuwa umeenda kwa levels fulani ambao baadaye ulikuwa unakuja kupelekea kuleta umoja na ushikamano katika kila level ya utawala wa hao malaika. Ellen White katika kitabu kinaitwa Patriarchs and Prophets ukurasa wa 42 anasema Lucifer alikuwa amewasilisha makusudi ya Mungu katika mwanga wa uongo, akiyapotosha na kuyabadilisha ili kuibua mgawanyiko na kutokuridhika. Kwa hila aliwavuta wasikilizaji wake kutoa hisia zao kwa maneno. Kisha maneno hayo aliyarudia akisema au kuyatumia wakati yalipoafiki kusudi lake. Yaani kama ushahidi kwamba malaika hawakuwa katika upatano kamili na serikali ya Mungu. Kwa kila alichokifanya kwa malaika mbinguni ndicho ambacho anakifanya duniani. Kwanza akamchafua Mungu kwa kumfanya Mungu aonekane mbabe, akamfanya Mungu aonekane chanzo cha uovu. Lakini ndivyo anavyofanya duniani leo. Anachukua maandiko matakatifu anayapindisha na kuwafanya watu fulani wajione wao ni wadhaifu kuliko watu fulani, na kuwafanya watu wengine wajione ni bora tofauti na watu wengine. Kila alichokifanya mbinguni ndicho ambacho anakifanya leo duniani. Lakini mbali na hapo, kanuni nyingine aliyoitumia ni kuhakikisha anawagawa malaika kwa kuwapandikizia maneno yaliyowapelekea wao kutokuridhika. Na leo ukitazama duniani watu wengi hawaridhiki. Ndicho ambacho kinaendelea na ndicho ambacho kiliendelea mbinguni. Maandiko yanasema katika kitabu cha Ellen White, sorry, katika kitabu cha Ellen White Eternity Past ukurasa wa 12 tunasoma maneno yafuatayo. Lucifer alikuwa amewasilisha makusudi ya Mungu katika mwanga wa uongo ili kuibua mgawanyiko na kutokuridhika. Wakati akidai kwa ajili yake mwenyewe utii kamili kwa Mungu, alisisitiza kwamba mabadiliko yalikuwa ni muhimu kwa ajili ya utulivu wa serikali ya Mungu. Kwa Kwa hiyo hapa anakuja anawagawa malaika. Baada ya kuwagawa malaika na kuwachafua mbinguni, ndipo anakuja anaibuka na kusema kuna haja ya kutokea machafuko ili amani iweze kupatikana. Kwa hiyo hapa tunakutana na kanuni ambayo tunajifunza katika historia inaitwa divide and rule. Yaani wagawanyishe, ukishawagawanyisha baadaye wapatanishe. Kwa sababu unapokuja kuwapatanisha wao wataanza kukutukuza wewe kama mpatanishi wao. Ndicho ambacho Lucifer alikifanya mbinguni na ndicho ambacho anaendelea kukifanya duniani leo, kwa kuwagawa watoto wa Adam, kwa kuwatenga watoto wa Adam ambao wote wanaitwa wana wa Adam, lakini wanabaguana kwa sababu ya mionekano yao. Ndicho ambacho anakifanya Lucifer duniani kama ambavyo alifanya mbinguni. Endelea kufuatilia, sikiliza. Katika kitabu cha Spirit of Prophecy volume ya kwanza ukurasa 13 tunasoma Lucifer alianza kuzitilisha mashaka sheria ambazo zilikuwa zikiwaongoza viumbe wote mbinguni, akieleza kuwa ingawa sheria zilikuwa muhimu kwa viumbe wa malimwengu mengine, haikuwa hivyo kwa malaika ambao walikuwa karibu na Mungu. Malaika hawakuhitaji kubanwa, kwani hekima yao ilikuwa ni kiongozi tosha. Wapendwa, naomba mnoti kile ambacho Ellen White anakisema ya kwamba shetani aliwashawishi malaika wajione bora zaidi kuliko viumbe wa malimwengu mengine. Kwa lugha nyingine, malaika wajione wao ni wakuu kuliko viumbe wa malimwengu mengine. Kwa sababu ipi? Kwa sababu wao wameumbwa na kukaa karibu na Mungu, ya kwamba wao ni watukufu sana, ni bora sana kuliko viumbe wa malimwengu mengine. Na kwa kufanya hivyo aliwafanya malaika hasa waovu kuanza kujiinua katika levo ya uungu pasipo wao wenyewe kujua. Na ndicho ambacho tunakiona leo duniani katika swala zima la ubaguzi. Kuna watu wanajiona wao ni bora kuliko watu wengine. Kwa kanuni ile ile ambayo aliitumia mbinguni na kanuni ile ile anaitumia leo, na ndio maana tunaona kuna machafuko. Kwa mfano Biblia inatuambia mbinguni kwa sababu ya kanuni hizi yalitokea machafuko. Wapendwa katika Bwana, tunapoendelea kujifunza historia hii utakwenda kuona namna ambavyo shetani ameweza kutumia kanuni hizi kuzileta duniani hata sasa. Sikia, katika kitabu kinaitwa Final War ukurasa ule wa 8 tunasoma Lucifer aliendelea na madai yake kwamba malaika hawakuhitaji kuongozwa, lakini wanatakiwa waachwe wajiongoze wenyewe, jambo ambalo litawaongoza katika haki siku zote. Aliendelea kukosoa sheria akisema zilikuwa ni kizuizi cha uhuru wao. Na leo kila sehemu unapokwenda duniani, uhuru, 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 haki, haki, haki. Kilio cha kila mtu leo ni haki, haki. Haki ipi? Haki ipi ambao watu wanaitafuta? Kwa kile ambacho alikifanya mbinguni ndicho anachokifanya duniani leo. Katika kitabu cha Illuminati na 666 tunaendelea kusoma taratibu na polepole Lucifer alianza kupata wafuasi waliokuwa upande wake ambao walimsaidia katika kukosoa jinsi Mungu anavyoendesha serikali yake mbinguni. Na nataka niwaambie taratibu, kwa hakika Lucifer amefanikiwa kuwakamata wanadamu duniani ambao wameendelea kukosoa serikali ya Mungu na uendeshaji wake. Kwa bahati mbaya sana, wapo ambao wameingizwa katika huo mkumbo lakini hawajui. Na Mungu anawapenda hao watu kwa sababu kama wataijua kweli, wakaifuata kweli, wataachana na madai haya ya shetani katika swala zima la kusukuma mbele swala la ubaguzi kwa maana ya ukabila na ubaguzi kwa maana ya mionekano. Sikia, katika Bible Commentary ya Seventh Day Adventist volume ya 4 ukurasa wa 1147 tunasoma Lucifer aliweza kufanikiwa kuwashawishi malaika waliopata kumfuata kwa kutengeneza na kuingiza katika akili zao nadharia za ukosoaji wa serikali ya Mungu. Kwa Lucifer, kanuni yake nyingine ilikuwa ni kutengeneza nadharia, kutengeneza theory, kutengeneza mitazamo ambayo hii mitazamo ilipoingizwa katika akili za malaika wakaanza kumkosoa Mungu, kama ambavyo ametengeneza nadharia duniani ambazo zinamkosoa Mungu na kazi yake ya uumbaji. Sikiza wapendwa katika Bwana, naendelea kuwasihi kufuatilia kwa sababu tunakwenda kutazama kimoja baada ya kingine ambacho Lucifer alikianzisha mbinguni na anakiendeleza leo duniani.
Ellen White katika kitabu cha Spiritual Gift volume ya kwanza, volume ya 3 ukurasa wa 37 anasema, wakati wengine wakiungana na Lucifer, wengine walimpinga na kuhojiana naye. Naye wakipinga mipango yake, nao walishindania haki na hekima ya Mungu katika kumpatia mamlaka mwana wake. Kama ilivyokuwa mbinguni, ndivyo ambavyo leo inaendelea. Wakati wapo watu ambao wanaungana na Lucifer katika kuendeleza itikadi zake na mafundisho yake ya kubaguana kama alivyokuwa akibagua malaika mbinguni na viumbe wengine, wapo watu ambao wanasimama na kusema hapana, kile anachokisema yeye Lucifer kule duniani, hapa duniani na kule mbinguni ilikuwa ni uongo. Kwa hiyo vita bado inaendelea, na ndicho ambacho Paulo pamoja na mitume wengine wote walikuwa wakizungumza kwamba tupo katika mashindano, kwa sababu swala la ubaguzi lilianzia mbinguni, linaendelea duniani leo. Ndicho ambacho tunajifunza katika masomo haya. Tunaendelea kusoma katika gazeti la Signs of Time Januari 9, 1879 kuwa kulikuwa na mgogoro miongoni mwa malaika. Shetani na wafuasi wake walikuwa wakijitahidi kuibadilisha serikali ya Mungu. Walikuwa hawajaridhika na hawana furaha kwa sababu hawakuweza kutazama katika hekima yake Mwenyezi isiyochunguzika. Wapendwa, viumbe hawa wanaoitwa malaika waasi ambao leo tunawatambua kama mashetani wameendelea na kutokuridhika kwao, wanaendelea katika kumchimba na kujaribu kumpindua Mungu na serikali yake, lakini hawakuweza kushinda mbinguni, na mimi nakuhakikishia hawatoshinda duniani. Katika kitabu cha History of the Devil tunaendelea kusoma, wakiwa wengi, yani malaika waasi wasioweza kuhesabika, mamilioni na mamilioni, jeshi kubwa. Shetani alikuwa ni mkuu wao, mwasisi wao katika uasi huko mbinguni. Wakiwa chini ya mamlaka yake, wameendelea kuto kutii mamlaka ya Mungu kama ilivyopata kuwa huko mbinguni. Kwa hiyo wapendwa, kile ambacho kilikuwa mbinguni kinaendelea duniani leo. Katika gazeti la Signs of Time tarehe 28 Aprili mwaka 1890 tunasoma shetani na wafuasi wake walifukuzwa mbinguni kwa sababu ya uasi, na roho yule mwovu sasa anatenda kazi katika wana wa uasi. Shetani anaendeleza uasi wake dhidi ya Mungu katika dunia hii. Anajaribu kuwaharibu watu wote, lakini vyombo anavyopenda zaidi kwa kusudi lake la kuangamiza roho ni wanadamu. Kwa hiyo shetani mbinguni alitumia malaika, duniani anatumia wanadamu kuangamiza wanadamu. Ndicho tunachokiona katika swala zima la ubaguzi wa rangi. Tunaona wanadamu wakiua wanadamu wengine kwa sababu tu ya mionekano. Katika gazeti la Baptist Press la mwaka 2015 nakutana na article inasema Racism is Satan's tool, Floyd tells the Baptist. Kwamba kuna mzungumzaji huyu, msemaji wa kanisa la Kibaptist anasema ubaguzi wa rangi ni silaha ambayo shetani anaitumia katika kuchafua kwa ujumla kanisa. Yeye akizungumzia kanisa la Wabaptist. Nasoma, anasema katika hili gazeti ubaguzi wa rangi unatoka kwa shetani na majeshi yake ya pepo wachafu, na tumaini pekee la kuushinda ni kanisa la Yesu lililoungana bila kujali migawanyiko ya kijamii. Huyu ni msemaji wa kanisa la Kibaptist. Anaendelea kusema, ninaamini kwamba suala la ubaguzi wa rangi linatoka kwa shetani na majeshi yake ya kishetani ya kuzimu. Anasema ubaguzi wa rangi unapingana kabisa na ujumbe wa Yesu Kristo, unapingana kabisa na ujumbe wa upendo, unapingana kabisa na ujumbe wa heshima, thamani na utakatifu wa uhai wa binadamu. Swali, tunapokwenda kukamilisha somo letu la pili, huyu Mungu wa Biblia ambaye tunamtambua kama Kristo Yesu, yeye analizungumziaje swala hili la ubaguzi ambalo shetani amelianzisha mbinguni, analiendeleza leo duniani? Katika kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza tunasoma, kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa. Biblia ina address tatizo la ubaguzi wa rangi katika kitabu cha Hesabu, na tunaliona linatokea katika taifa la Israel kwa watakatifu wa Mungu kumbagua mke wa Musa ndugu yao. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza inatufunulia asili ya huyu mwanamke ambaye Miriam pamoja na ndugu yake walipata kumbagua kwa sababu ya mwonekano wake. Katika kitabu cha Kutoka 3:1 anasema, basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, aliliongoza kundi nyuma ya jangwa. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, huyu mwanamke wa Musa hakuwa Mkushi, ingawa Biblia inatuambia kwa sababu ya ukushi wake. Biblia inatufunulia kwamba mke wa Musa alikuwa ni Midiani. Swali, Wamidiani ni wakina nani? Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa pili nasoma, Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake aliitwa Ketura, akamzalia Zimrani na Yokshani na Medani na Midiani. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, Wamidiani walikuwa ni watoto wa mzee Abraham. Musa pamoja na ndugu zake pia walikuwa ni watoto wa mzee Abraham. Lakini hapa tunakuta watu wanaotoka katika viuno vya baba mmoja wanabaguana kwa sababu ya mionekano yao. Utajiuliza, hawa Midian rangi yao walitoa wapi? Biblia inatufunulia kwamba Ketura alikuwa ni mwanamke wa Kimisri, na Wamisri kimsingi walikuwa ni sehemu ya mionekano, walikuwa na sehemu ya mionekano ya Kikushi, yani watu weusi. Ndivyo ambavyo tunasoma. Na hili swala tunafunuliwa leo katika tafiti nyingi ya kwamba halikuishia tu kwa Waisraeli. Ukisoma katika article ya Global Voice tunasoma, tunakutana na hili tatizo ambalo linatokea China leo. Article inasema China, mitizamo potofu ya pamoja ya ubaguzi wa Wahan dhidi ya Wayuga. Hawa ni Wachina, lakini hawa Wachina wanabaguana kwa sababu tu ya ukabila na mionekano yao. Kama ambavyo Waisraeli waliwabagua Wamidiani ndugu zao, hapa tunakutana na Wachina wanawabagua Wachina wenzao. Tunasoma katika Global Voice kuwa ubaguzi wa watu wa asili wa Han na Wayuga umekuwa ni chanzo cha migogoro katika China kwa muda mrefu kabla ya machafuko ya mwezi Julai. Utafiti katika majadiliano ya mitandaoni kwenye tovuti za Tiana Forum, kuna hadithi nyingi za mitazamo potofu ya Wahan dhidi ya Wayuga. Wapendwa katika Bwana, hili tatizo lilikuwako na limeendelea kuwako hata sasa. Biblia inatufunulia lilipata kuwepo katika taifa la Israel na limeendelea kuwepo hata kwa Wachina leo, kwa mujibu wa tovuti ya Global Voices. Maandiko anasema katika kitabu cha Hesabu sura 12 mstari wa 9 hadi wa 10 kuwa hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama yu mwenye ukoma. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu inatufunulia kwamba Mungu wa Biblia anachukizwa. Yesu Kristo anachukiza na swala zima la watu kubaguana kwa sababu tu ya mionekano yao, watu kubaguana kwa sababu tu ya mionekano ya ngozi zao. Na kwa sababu hiyo alijitenga na taifa la Israeli, na sababu hiyo alimpiga ukoma Miriam. Hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo Kristo Yesu anachukizwa na tabia hizi. Lakini hii tabia ya kuishia kwa kina Miriam iliendelea katika taifa la Israeli hata katika kipindi cha Mfalme Solomon. Katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora tunasoma maneno yafuatayo. Huyu ni mke wa Solomon ambaye alikuwa na asili ya Kikushi. Anasema, mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri, enyi binti ya Yerusalemu, mfano wa hema ya Kedari, kama mapazia ya Solomon. Msinichunguze chunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Kwa hiyo hapa tunakutana na mwanamke huyu wa Kimisri ambaye aliolewa na Mfalme Solomon, akaishi ndani ya nyumba ya Mfalme Solomon, lakini watu wa Israel wakaanza kumbagua na kumnyanyapaa kwa sababu ya muonekano wake. Kwa hiyo Biblia inatufunulia tu, sio tu Mungu wa Biblia anachukia haya mambo, lakini anatufunulia kwamba ili tatizo lilikuwako. Na tumejifunza kwamba mwasisi wa haya matatizo ni Shetani, Lucifer, tangia wapi? Mbinguni. Na hilo tatizo limeendelea hata sasa. Wapendwa, nichukue nafasi hii sasa nimkaribishe mwana filosofia mkubwa marehemu sasa Mzee Nyerere apate kutueleza yeye alipokuwa akichunguza na kulitazama tatizo la ubaguzi wa rangi, yeye alifikia hitimisho gani kuhusiana na hilo. Niwakaribishe tuangalie hii clip fupi, alafu tutarejea.
Hao Wapemba, sisi wa Unguja. Nataka mjue, nje ya muungano hakuna Sisi Wazanzibari, wao Watanganyika. Hakuna. Hakuna. Kinachowafanya sasa wajiite sisi ni ubaguzi wa kuwabagua Watanganyika. Wakisha kuwabagua Watanganyika, ile dhambi ya ubaguzi haifi, inaendelea. Dhambi ya ubaguzi ukisha kuitenda inaendelea. Ni kama na sawa sawa na kula nyama ya mtu. Kila nyama ya mtu utaendelea kuila. Mtamaliza, mtatengana na Watanganyika, halafu mara mtakuta kumbe sisi si Wazanzibari. Kuna Wapemba, kuna Waunguja. Mtakuta Wapemba watapata msukosuko kidogo au mtakuta kumbe kuna Wazanzibari na Wazanzibara. Hamtakaa salama. Hamtakaa salama. Hamwezi kukaa salama baada ya kutenda dhambi ya kubagua watu wa nchi yenu ile ile moja, mkawaita wale wao na hao sisi. Dhambi ile haishii hapo. Ndio historia ilivyo, ni sheria ya historia, sio sheria ya Mwalimu Nyerere. Huwezi kufanya ubaguzi wa namna hiyo halafu dhambi ile ikuache hapo hapo. Hapana, itakuandama. Itakuandama. Namalizia hilo. Nalolisema kwa Wazanzibari, nalisema kwa Watanganyika.
Swali, dhambi ni nini? Katika kitabu kile cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 inatuambia kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi wa sheria. Sheria hizi ni zipi? Tutakwenda kuzitazama katika somo linalofuata. Anasema katika kitabu cha Hesabu sura ya 12:11 kuwa kisha Haruni akamwambia Musa, ee Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya ya dhambi. Ndivyo ambavyo Haruni anatuambia ubaguzi wa rangi sio tu ni dhambi, ubaguzi wa rangi ni upumbavu. Wapendwa, hatupaswi kuwa wapumbavu. Na ndicho ambacho Kristo anatuambia, sio mimi. Kristo anatuambia kupitia maandiko matakatifu, hatupaswi kuwa wajinga, hatupaswi kuwa wapumbavu, hata tubaguane kwa sababu ya ukabila, tubaguane kwa sababu ya mionekano yetu. Wapendwa, nipate kuwashukuru kwa kufuatilia somo hili, nami nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika somo linalofuata, ambako sasa tutakwenda kutazama ni kwa namna gani shetani anatumia kile alichokifanya mbinguni kuwagawa malaika, anakitumia hapa duniani katika kuwagawa watu na kulipelekea tatizo la ubaguzi wa rangi kuendelea kukua na kuutafuna ulimwengu. Mungu awabariki na kuwalinda. Ninawaombea katika jina la Yesu. Amina.
Pendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.